Napenda niwakaribisha sana kwenye kambi yetu hii ya watoto katika ukanda wa Maseyu, jimbo letu la Morogoro na Dayosisi ya Morogoro ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kambi hii inafanyika hapa Maseyu na inaanza leo na itaisha kesho. Niwakaribishe watoto wote kutoka Kingolwira, kutoka Kingolwira Magereza, kutoka Mkambarani, kutoka Betheli Fulwe, kutoka Mikese, kutoka Newland, kutoka Mananila, kutoka Stima, kutoka Mguzi, kutoka Mavulu, kutoka Mazizi, kutoka Kikundi, kutoka Lukangazi, kutoka Koo, kutoka Muhunga Mkola, kutoka Maseyu, kutoka Mlima Sayuni, kutoka Gezaulole na kutoka Lubungo na kutoka katika mtaa wetu ule mzuri, kutoka mtaa mzuri wenzetu hapa wa Lubungo jirani. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Kambi yetu mwaka huu inaongozwa na mstari kutoka Mathayo sura ile ya 25 mstari wa 13 unaosema, kesheni basi kwa sababu hamjui siku wala saa. Na sisi tunakesha kwa kujifunza neno la Mungu. Tutakuwa na vipindi leo, tutakuwa na vipindi kesho, na ikimpendeza Mungu tutamaliza kambi yetu jioni. Tutarudi kwa ajili ya kurudi majumbani kwetu na kuendelea na ibada. Lakini kwenye ibada hii ya leo ambayo itafunguliwa na mkuu wa jimbo Mchungaji Paulo Thomas, tutakuwa na maombi kwa ajili ya watoto, tukitambua ya kwamba leo na kesho, kesho kutwa watoto wengi wanajiandaa, Jumatatu, Jumanne wanarudi shuleni kwa ajili ya masomo. Kwa hiyo tutawaombea watoto kwenye kambi hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunao watumishi wa Mungu, wainjilisti na watumishi wengine wapo mahali hapa na wachungaji, ili kuweza kufanya maombi maalum kwa ajili ya hilo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo niwakaribishe sana watoto wetu, watabaki hapa na watatunzwa vizuri, na tunashukuru ya kwamba dayosisi yetu ya Morogoro kwa ushirikiano na marafiki zetu wa kanisa la Asbury kule Marekani wamewezesha kambi hii pamoja na sharika zetu na mitaa. Dayosisi pamoja na Asbury wametoa fungu nusu, lakini na sisi tumetoa nusu kuhakikisha kwamba kazi yetu au kambi yetu inafanikiwa. Piga makofi kwa ajili ya Asbury na dayosisi yetu ya Morogoro. Kwa kweli Mungu awabariki sana na asanteni sana. Sasa niwakaribishe tuendelee na utaratibu.
Na tuianze ibada yetu hii, ibada fupi ya kufungua kambi ya watoto, ikiwa ni kambi ya 10 katika ukanda wetu huu wa Maseyu. Na tuianze ibada hii kwa jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tusikie Zaburi inayotuongoza siku hii ya leo, Zaburi ile ya kwanza, mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Zaburi ya kwanza, mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Neno la Mungu linasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo umpendezayo, na sheria yake utafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yaperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki watasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Amen. Watu wa Mungu, naomba tuketi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Tutaimba fungu moja cha kutumaini sina, na baada ya hapo tutasimama tutamuungamia Mungu dhambi zetu. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Watoto wa Mungu, tusimame tumuungamie Mungu dhambi zetu, tukitumia ungamo la kwanza tukisema: Mungu mwenye Baba wa rehema.
Katika hali ya dhambi naungama mbele zako. Kwa neema na rehema yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Wapendwa watu wa Mungu, sasa tukiwa tumesimama tumuungamie Mungu, tukiri pamoja imani yetu inayotuunganisha sisi na Wakristo wote wa ulimwengu, imani ile ya mitume, tukisema namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote.
Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu.
Ni ibada. Mwambie mwenzako hii ni ibada, na kwenye ibada kuna sadaka. Kwa hiyo tutakuwa na sadaka baadaye. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo niwakaribishe washarika watu wazima wa Maseyu. Kuna wazee ambao wamekuja kuungana na watoto wetu kwa ajili ya ibada hii. Niombe washarika wote wa Maseyu, wanaotoka Maseyu tu, wale watu wazima, achana na watoto. Watu wazima naomba msimame mpunge mkono. Asante sana. Wengine wako nyuma wanaendelea kushukuru. Ujuzi wa kumjua Mungu na wapate maarifa ya kidunia yapate kuwasaidia kuishi katika maisha mema ya kumpendeza Mungu na kupendeza wanadamu. Na kwa hiyo basi mwaka huu tutakuwa na masomo mbalimbali ikiwemo hiyo stadi za maisha, somo la Biblia kutoka Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13, na mstari wa 13 ndio mstari wetu wa moyo unaosema kesheni basi kwa sababu hamuijui siku wala saa. Lakini pia tutakuwa na somo la ukatili litakalofundishwa na dawati la polisi Mikese. Lakini pia tutakuwa na somo la afya na usafi wa mwili litakalofundishwa na mtaalamu wa afya kutoka kituo chetu cha afya hapa Maseyu, na masomo mengine ikiwemo michezo ambayo itafundishwa na watoto wetu, walimu wetu, na watoto wetu watafanya vitu vingine, lakini pia watafanya michezo, na michezo mwaka huu itaongozwa na watu wawili. Kwanza itaongozwa na mwinjilisti Mkwakwa, yuko wapi huyo, na kuchombezwa vizuri na mtoto wetu Lehamu. Yuko wapi Lehamu? Yuko wapi? Yule pale. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, baadaye nitaomba dakika mbili tu yule aonyeshe michezo yake atakayotaka kuonyesha mahali. Dakika mbili tu baadaye kama utaniruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, naomba tuimbe fungu la pili, wimbo namba 317, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, wakati mkuu wa jimbo anakuja hapa mbele kwa ajili ya salamu na neno. Bwana asifiwe. Njia yangu iwe ndefu.
Iwe Bwana Yesu asifiwe. Nina mashaka kama mmekunywa chai kweli. Bwana asifiwe. Jamani, mbona mmekuwa wachoyo wa kusema amen kiasi hicho? Mpendwa Baba mchungaji kiongozi wa usharika wa Maseyu, tumishi, naomba tuketi. Wachungaji, mchungaji Flora pamoja na mchungaji Sifu, wapendwa watumishi wa injilisti kutoka katika ukanda huu wa Maseyu, Lakini wapendwa wazee wa kanisa, wapendwa walimu wetu wote ambao tuko mahali hapa tukiongozwa na Chediel Senzige, mpendwa mwalimu wetu wa semina kutoka pale Kinguluwira ambaye ameungana nasi siku hii ya leo chini ya usimamizi na uangalizi na uwalezi wa mama yetu wa Mshana. Lakini wapendwa walimu wa Sunday School kutoka katika sharika zetu na mitaa yetu, na pamoja na watoto wetu ambao tumekusanyika mahali hapa siku ya leo, nichukue nafasi hii kuwasalimuni nyinyi nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa baba mchungaji, Mchungaji Raymond Dunia, kwanza nichukue nafasi hii kukupongeza wewe pamoja na wachungaji wengine wa ukanda kwa jitihada kubwa ambazo umeendelea kuwa nazo katika kulijenga kanisa la Mungu. Kama kuna eneo ambalo kwa kweli baba mchungaji kanisa linajengwa, ndiyo hapa. Hili ndio kanisa. Mahali pengine unapozungumzia habari ya kanisa, watu wanakimbilia kuangalia matoleo na sadaka, kwamba hilo kanisa unalosema hivi sadaka zake ni kiasi gani? Watu wanaangalia kanisa kwa maana ya sadaka, na ukiona kwamba angalau sadaka ni kubwa kubwa, sema basi hilo kanisa liko hai. Wanaweza kasifu kwamba ni kanisa lenye uhai, kanisa linalojua kumtumikia Mungu, lakini hawaangalii katika mambo yanayofanyika ndani ya kanisa hilo. Hata kama ni walevi, hata kama ni wazinzi, ili mradi watoa sadaka wataheshimika kwamba ni kanisa. Lakini nataka niseme hili ndio kanisa la kweli linaloandaliwa. Hongera sana baba mchungaji. Niwapongeze wachungaji wetu wa ukanda huu. Si jambo rahisi, si jambo rahisi kuwa na makambi ya watoto kama haya. Ukiangalia jimbo la Morogoro ambalo sasa naliongoza mimi na nimekuwa mkuu wa jimbo kwa miaka 5. Ukizungumza habari ya kambi ya watoto, wazazi wanasema hiyo kambi ikafanyika wapi? Bagamoyo, Mikumi National Park, au tuwapeleke wapi? Lakini sio kanisani. Ukaambia kwamba kambi inafanyika kanisani, hilo bwana limepitwa na wakati. Wanaona yani sio kitu cha kawaida, haina thamani yoyote. Lakini nyinyi mmeweza. Kwa kweli ninawaombea Mungu awabariki sana, na asante kwa ajili ya kazi hii njema. Wapendwa wazee wa kanisa pamoja na wazazi, tusipojenga msingi wa neno la Mungu kwa watoto hawa, tusipoweka imani thabiti wakakulia kwenye imani, kwenye karne hizi tulizo nazo, kwenye kazi tulizo nazo, naomba niwahakikishie hatuna kanisa. Ndio ile inakuja kwenye Ufunuo, una jina lilo hai lakini umekufa. Kweli tumewabatiza, wana majina mazuri ya ubatizo, kina Mathayo, kina Yohana, kina Paulo, kina Timotheo, lakini mambo anayoenda kuyafanya kule sio yenyewe. Kwa mimi niwapongeze mchungaji, wewe na pamoja na wenzako na wainjilisti na wazazi Kwa ajili ya jambo hili. Mungu awabariki sana. Lakini sambamba na hilo, kwa kweli niendelee kushukuru Wakristo wenzetu wa kanisa la Asbury Methodist Church kwa nguvu kubwa na uwekezaji wanaouweka kwetu na kuweza kubeba haya makambi kila wakati. Kambi yetu ya 10. Katika makambi hayo yote tumeona jitihada zao. Na wakati mwingine watu wanaweza kufikiri kwamba tunafanya hivi kama Waluteri. Ni kweli tunafanya kama Waluteri, lakini nataka niwaambie mzigo huu wa makambi haya yote yaliyopita haujabebwa na Waluteri, umebebwa na kanisa la Methodist. Sasa unaweza ukashangaa mtu wa dhehebu lingine anatuimarisha sisi. Ni upendo ulioje! Huu ni upendo wa pekee sana. Kwa kweli, kama mkuu wa jimbo la Morogoro na kwa niaba ya jimbo, ninawashukuru sana wenzetu wa kanisa la Asbury Methodist kwa namna ambavyo wamebeba makambi haya na kwa unyenyekevu mkubwa ambao wameonyesha katika kuitenda kazi ya Mungu. Baba mchungaji pamoja na timu nzima, naomba kwa niaba yangu na kwa niaba ya jimbo mtufikishie salamu zetu za upendo na shukrani kwa wapendwa wetu hawa. Jambo la tatu, nitumie nafasi hii pia kumshukuru Mungu kipekee kwa mchungaji Flora kwa namna ambavyo ameendelea kuimarisha usharika wa Kinguluwira. Toka mhubiri wetu amefika, nilifahamu habari zake, taarifa zake kwamba mkutano unaendelea, sema endelea mahali pale, nilifahamu hilo, lakini hatujawahi kukutana. Na nitumie fursa hii kama mkuu wa jimbo, mama, kukaribisha rasmi katika jimbo la Morogoro, na asante kwa ajili ya utumishi wako katika usharika wa Kinguluwira. Mungu akubariki sana. Ndugu zangu wapendwa, kabla sijasoma neno la Mungu, niseme hili sio kwa muhimu. Pamoja nami niwatambulishe wachungaji sasa. Tunaye mchungaji Sifu Thomas Dunia kutoka usharika wa Mji Mpya. Naomba usimame tafadhali, tupungie mkono baba. Yeye leo amefanyika kuwa dereva wa mkuu wa jimbo, akamleta mkuu wa jimbo mahali hapa. Lakini pia ipo mchungaji Flora Thomas Raymond Dunia, yuko hapo kutoka shule ya Kinguluwira. Tunakushukuru sana mama, asante sana. Lakini tunaye mwenyeji mchungaji Raymond ambaye yeye ndio baba mwenye nyumba hii. Naogopa kusema mengi kwa ajili yake, anaweza katufukuza maana ndio mwenye nyumba hii kwa ushirika wetu wa Maseyu. Mungu akubariki baba. Wainjilisti tunawashukuru sana, Mungu wa mbinguni awatunze. Asante sana. Baada ya kusema hayo, naomba tusimame. Mungu ni pendo, anipenda, sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, Baba wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya upendo mkuu na neema ambayo Bwana umeiachilia kwetu, kipekee kwa ajili ya kambi hii ya 10 ya watoto wetu ambayo inafanyika katika usharika huu wa Maseyu. Baba, tunaomba ukapate kulibariki, kulitunza na kulikuza kanisa lako hili. Hawa ni watoto wako uliowanunua kwa damu yako ya thamani. Tunaomba Baba, walinde, watunze, na zaidi ya yote, e Bwana, wewe mwenyewe na neno lako uingie katika mioyo yao, ili wakue katika kujua na kutumikia wewe siku zote za maisha yao. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Tasoma neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo mlango wa 25. Tasoma ule mstari wa 13 ambao ndio mstari wetu mkuu kama mstari wa moyo unaotuongoza katika kambi hii ya watoto, ikiwa ni kambi ya 10. Mlango wa 25 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Amen. Naomba tuketi. Wapendwa watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watoto wazuri, Bwana asifiwe. Kitabu cha Mathayo, haswa katika sura hii ya 15 ambayo tumeisoma, haswa mstari wa 13, ni hitimisho la mistari 12 iliyotangulia. Na ukiangalia katika mistari hii 12 iliyotangulia, unakutana na habari za wanawali 10. Wanawali 10. Wanawali 10 walioalikwa kwenye sherehe ya harusi, na wakaitikia wito wa kukubali kwenda kwenye sherehe hiyo, na wakashiriki sherehe ya harusi, kama ambavyo na sisi leo tumeitikia wito wa kuja kwenye kambi ya watoto, na tukaitikia na tukaja. Sisi sote tunawakilisha wale wanawali 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hao wanawali 10 walipoingia ukumbini, walicheza wote, walicheka wote, wakazungumza wote kwa pamoja, kama ambavyo na sisi leo tumecheza, tumeimba, na hata mahali pengine ilipobidi tukasalimiana, tukagombana, tukagongeana na tano, nipe tano, tukasalimiana, tukashangilia wote, tukafurahia. Lakini wanawali hawa 10 walipoalikwa kwenye sherehe hii, kuna kitu cha ziada walichoagizwa kifanye, ya kwamba mtakapokuja kwenye hiyo sherehe, itakuwa sherehe ya usiku, tunatamani kila mmoja aje na taa yake. Na waliitikia wito huo, kila mmoja alibeba taa, wakaja nazo. Na walipoingia kwenye sherehe, kila mmoja taa yake alikuwa nayo. Walionekana wote wamefanana, walionekana wote wameitikia wito. Lakini bwana harusi alipochelewa na bibi harusi alipochelewa, usiku ukaingia kwenye ukumbi, kukawa giza. Ikatolewa oda ya kwamba kila mtu awashe taa yake ili kuleta mwanga, nuru Ndani ya ukumbi, na kila mmoja akawasha taa aliyobeba, na walipoziwasha zote zikawaka. Bwana asifiwe. Mtoto mzuri, hebu mpe mtoto mwenzako mkono, mpe mkono, msalimie, mwambie Bwana asifiwe. Mwambie kwenye kambi hii umekuja na taa. Muulize kwenye kambi hii umekuja na taa? Alafu muulize, je, taa yako uliyoibeba ina mafuta? Bwana asifiwe. Walizibeba zote taa, walipoziwasha zikawaka. Lakini muda ulivyoendelea, bwana harusi amechelewa pamoja na bi harusi. Hey, taa zikaanza kufifia, zingine zikaanza kuishiwa mafuta, na zilipoishiwa mafuta zikazimika katikati ya safari. Kabla bwana harusi hajaingia, taa imezima. Utamwonaje bwana harusi? Kabla bi harusi hajaingia, taa imezima. Utamwonaje huyo bi harusi? Na ni usiku wa manane. Alafu anaambiwa sasa, jamani, bwana harusi huyo anakuja, bibi harusi anakuja, taa zao hazina mafuta. Wanaambiwa mkatafute mafuta mkajaze. Wanakimbia huko, sheli zote zimefungwa, maana ni usiku wa manane. Wakaonekana watano, na hao Biblia inaita walikuwa wapumbavu. Lakini wale ambao taa zao hazikuzimika, Biblia ikawaita wenye akili, maana walijiandaa. Walimu, wazee wa kanisa, wazazi, leo hii tunawaandaa hao watoto. Tunawaandaa hao watoto ili wakapate kuwa nuru kwenye nchi hii, wakapate kuwa nuru kwenye jamii, wakapate kuwa nuru kwenye kanisa. Na hawawezi kuwa nuru mpaka taa zao zimejazwa neno la Mungu. Mioyo yao imejazwa neno la Mungu. Hao ndipo watakaposimama na kumulika kwa mataifa mengine. Watakapofika mahali hapo, taa zao zikawa zinawaka, hatasikia kiongozi yoyote kwenye nchi hii anakula rushwa, hatasikia kiongozi yoyote kwenye nchi hii na kwenye kanisa anafanya mambo ya ovyo. Kwa sababu gani? Wameandaliwa na wanatembea na taa zinazowaka. Taa zao zinawaka. Na taa ikiwaka inamwonyesha mtu nuru, inamwonyesha mtu njia. Hauwezi kutembea katika upotevu. Wanaokula rushwa, wanaoharibu mambo mbalimbali kwenye miundombinu ya nchi hii ni kwa sababu wapo gizani na wanatenda mambo ambayo yako gizani. Mtu ambaye yupo kwenye nuru hawezi kuyatenda hayo. Kwa hiyo msione kwamba kambi hii ni maburudisho. Haya sio maburudisho. Haya ni kuandaa watoto, taa zao zijazwe mafuta, mioyo yao ijazwe mafuta, ili watembee wakalitumikie taifa hili. Hawa ndio viongozi wa leo, wa kesho na kesho kutwa. Msione leo wako hivi hivi. Unaweza ukashangaa kuna wengine wako hapa wamekuja hata hawana viatu. Usimdharau. Ndio atakuwa kiongozi wa nchi hii kesho. Bwana asifiwe. Msiwaone mkawadharau. Na nyinyi watoto wangu wazuri, wanangu, msijidharau. Bwana asifiwe. Watoto wazuri, Bwana asifiwe. Hebu muangalie jirani yako. Muangalie, alafu mpe mkono, mwambie mchungaji anakusalimia. Mwambie mkuu wa jimbo anakusalimia. Alafu mwambie usijidharau, wewe ni kiongozi mkubwa sana kwenye nchi hii. Mtabirie, mwambie wewe ni kiongozi mkubwa kwenye nchi hii. Bwana asifiwe. Hata kama hana viatu, mwambie ni kiongozi mkubwa kwenye nchi hii. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wazazi, Biblia inaposema kesheni basi, kwa sababu hamjui siku. Unajua wakati mwingine tukizungumza kwamba kesheni kwa sababu hamjui siku, tunakimbilia kwenye kifo. Watu wengi wanakimbiliaga huko. Hamjui siku. Sio siku ya kifo, hamjui siku ambayo Bwana atakuinua kutoka kwenye hali ulionayo akupeleke kwenye ngazi nyingine, kutoka mahali ulipo akupeleke kwenye hatua nyingine. Sio habari ya kufa. Biblia haiongezi habari ya kufa kwako tu.
Hamuijui siku ambayo Bwana atawashukia na kuwainua. Mnahitaji kumwangalia Bwana atakayewainua. Acha watu wakudharau, acha watu wakucheke, acha watu waone kwamba huna thamani yoyote, lakini nataka nikwambie, siku Bwana akishuka, thamani yako itaonekana, nafasi yako itaonekana. Watasema ametokea wapi huyu? Ni mtoto wa nani? Wanasema ni wa fulani, lakini mwenye kwa fulani ameinuliwa na Bwana kwa sababu anampenda Bwana. Kwa hiyo watu wangu wazuri, nataka niwaambie leo, wazazi wako ulionao hawatakupa heshima unayostahili. Wanaweza kukupa elimu, wakulipia ada, lakini hawawezi kukupa heshima. Na nisikia watu wazuri, wazazi wako hawawezi kukupa heshima. Mtu pekee atakayekupa heshima kwenye ulimwengu huu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye akikuinua amekuinua. Yeye akisema nakutoa mahali hapa na kutoa mahali hapo, unainuka na unatembea pamoja naye. Kwa hiyo kwenye maisha yenu, pamoja na mambo mengine mnayotafuta, hakikisheni Yesu ni namba moja kwenu ambaye mmempata. Msione kwamba hizi kwenye kambi hizi ni maburudisho, tumekuja tunacheza. Kambi sio maburudisho. Kambi hii imeandaliwa kwa ajili yenu watu wangu wazuri. Utafuteni uso wa Mungu, mjiunganishe na Mungu, mtembee pamoja na Mungu katika maisha yenu. Usifike tu hapa unasema tumekula saa ngapi, tumenani saa ngapi. Kula ni kitu kingine, kunywa ni kitu kingine, lakini zaidi ya yote utafuteni uso wa Mungu. Mjengwe kwenye imani hiyo ili Mungu aendelee kuwakuza siku zote za maisha yenu. Upendo wa wazazi, katika kitabu cha Mithali Biblia imeweka jambo moja zito sana, ingawa wakati mwingine wazazi hatulitafakari. Nasema mlea mtoto katika njia impendezayo, naye hata iacha hata atakapokuwa wapi? Mzee. Ni Mithali ngapi hiyo? Halo? Mithali 22:6. Umlee katika mtoto, umlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iache hata atakapokuwa nani? Hapo naongea na wazazi, sio nyinyi. Naomba nyinyi mnyamaze. Wazazi, hiyo njia nyinyi mnaijua. Bwana asifiwe. Wazazi, hiyo njia nyinyi wenyewe mnaijua. Walimu wa Sunday school, hiyo njia nyinyi mnaijua. Hello? Mbona sijibiwi hapo? Wazazi na walimu wetu wa Sunday school, hiyo njia nyinyi mnaijua. Wewe mwenyewe huijui njia, alafu unakamfundisha mtoto katika njia impasayo ipi? Wewe mwenyewe una mashaka nayo hiyo njia. Ipi hiyo? Kwa hiyo kumbe la msingi, kitu cha kwanza, wazazi na walimu wanaofundisha watoto lazima tuijue hiyo njia sisi. Na njia Yesu nyingine ni ile Yesu aliyosema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba bila kupitia wapi? Kwangu. Kwa hiyo kwenye kambi hii, pamoja na masomo yote yatakayofundishwa, mimi ningeomba somo kubwa liwe ni watoto hao wajue njia, kweli na uzima, na hayo mengine yafuate. Kama ni stadi za maisha anazofundisha ndugu yangu Chedel, kweli stadi za maisha, tukishafanya maisha yetu tunaenda wapi? Lazima tujue njia ituelekeze. Kama ni usafi na kila kitu, ituelekeze kwamba njia ni nini. Hatuishi kwenye usafi. Tunaweza tukawa warembo wazuri duniani, tukapendeza vizuri duniani, lakini tusipokuwa na Yesu tutaenda jehanamu.
Jambo la msingi, Yesu aliye njia, kweli na uzima, akatufunike sisi sote, akatuimarishe sisi sote siku zote za maisha yetu. Nichukue nafasi hii tena kuwatakia kambi ya watoto njema yenye baraka za Mungu, na Mungu wa mbinguni akapate kutuonekania. Naomba tusimame. Watoto wazuri, tusimame na tutulie. Tuombe. Mungu wetu, Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo, wako watoto wako katika mlima huu kwa siku hizi zote ambazo Mungu atakaa chini ya uwepo wako na kutafakari juu ya ukuu wako. Tunakusihi Mfalme wa amani, uwalinde, uwabariki, uwatunze. Neema yako ikapate kuwa juu yao, e Bwana. Wawapo katika kambi hii, Mungu ukaseme nao, ukakomboe nafsi zao kutoka kila maagano ya koo zao, maagano ya familia zao, maagano ya makabila yao, maagano waliofanyiwa na mababu na mabibi. Yesu Kristo, hizi ni nafsi zako, ukazikomboe kwa jina la Yesu Kristo. Tukiachilia nguvu zako na neema yako ikawafunike watu wako hawa tangu sasa na milele yote. Amen. Kwa neno hili na kwa maombi haya, naomba nitamke rasmi sasa ya kwamba kambi ya watoto wetu wa sharika na mitaa katika ukanda huu wa Maseyu, ikiwa ni kambi yetu ya 10, naifungua kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi na Mungu wa mbinguni awabariki.
Piga makofi na vigelegele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, tupokee hili neno na ufunguzi uliofanywa na Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo kwa mazito matatu. 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema hii ni ibada na ibada ina nini? Haya, naomba wazee watuletee chombo cha sadaka. Wazee watuletee chombo cha sadaka.